Karibu tena mpenzi mtazamaji wa KBC Channel 1, na asante kuendelea kutizama Mkulima, kipindi kinachokujuza jinsi ya kufanya kilimo biashara. Kilimo cha kijumba au cha ndani almaarufu greenhouse kina manufaa tele kwa mkulima, kwani kilimo hiki husaidia kukabiliana na changamoto ya wadudu na pia husaidia kuzuia flower abortion. Isitoshe, kilimo hiki hupunguza gharama katika unyunyizi wa maji na dawa. Njoo nami tujifunze zaidi kuhusu kilimo hiki.
Vijana wengi wanaorandaranda na kukaa kitako wakisema hakuna kazi za kufanya, mwito ni waache kuzingatia tu kazi kubwa kubwa za maofisini.
Mahali tumefika wakati huu, ukitegemea kazi ya kuajiliwa kwa ofisi, hiyo kazi siku hizi hailipi kama kazi ya mikono. Vijana waingilie kazi ya mikono kama hii ya kulima. Ya kulima kuna ukulima, innovation zimekuja nyingi sana za ukulima ambazo hazichokeshi. Kama ukiangalia hii ya kulima ya sukuma, tumelima mahali kidogo sana. Na hiyo mahali kidogo huwezi kosa 200 yako na hakuna kazi mingi. Unapalilia siku moja, unakaa kama wiki 2 ama 3 kabla hujapalilia. Ni maji tu. Kazi ya ukulima haina ugumu hiyo mkubwa, haichafui vile wanaona. Juu wakati wa mvua unaonekana ukitoka ukiwa na matope. Lakini kuna wakati mwingine hata wewe unafurahia ukivuna. Kwa hivyo vijana wawache kuangalia tu kazi ya kuajiliwa, wakuje tuwafundishe, tuwaonyeshe jinsi ya kulima na utachafuka. Hata ukichafuka unachafuka masaa mawili, masaa mengine uko free.
Mbali na kilimo cha peupe, wao wana kilimo cha kijumba, yani greenhouse.
Ile ituweza tufanye kilimo cha greenhouse, jambo moja ni kwamba vile zitu tulikuwa tunapanda nje, mvua ikinyesha kubwa inaipiga sana na zinaharibika sana. Baridi, magonjwa haya ya baridi ilikuwa inaishika sana. Vitu zingine haitaki baridi sana kama hizo kanzela, hii saget, managu haitaki hiyo baridi kubwa. Na nyanya, kwanza nyanya sana zikiwa nje unatumia madawa mingi sana kwa sababu ya downy mildew, early blight, late blight, hizo zote powdery mildew, hizo zote zinasumbua sana sana wakati wa nje, kwa sababu nyanya sio mmea wa joto, wa baridi. Pilipili hoho sio mmea wa baridi, inatakanga joto. Sasa ndio tukafikiria tupate greenhouse ndio tuweze kuijenga hizo vitu kama hizo tupande za ndani. Na tumeona tofauti kwamba ile gharama tulikuwa tunatumia nje ya madawa, tukiwa ndani tunatumia half yake. Kwa hivyo kama tulikuwa tunatumia kama 2,000 kwa dawa, tukiingia ndani unatumia 1,000 kwa sababu joto ni mingi na magonjwa haingii na wadudu hawaingii. Tena pia ndani tumeweza kupanda plant hizi za insects expeller kama Mexican Gold. Na nje ukipanda, upepo ukikuja, harufu yake sababu ndio inafukuza wadudu, inaenda upande ule upepo unaenda. Pande ya chini unakuta wadudu wamejaa, lakini pande ya juu hakuna. Lakini kwa greenhouse unakuta hiyo harufu inajaa kila mahali. Kwa hivyo hakuna mahali mdudu unaweza ingia ndani, hiyo harufu haiendi, imekaa kuku ndani.
Nazo faida za greenhouse ni tele. Kwanza, utatumia dawa kidogo ikilinganishwa na nje. Kuzuia wadudu na magonjwa ni rahisi na pia ni vigumu kupata flower abortion. Kuna changamoto kadhaa wa kadhaa ambazo wanajaribu kupata suluhu.
Changamoto sana ile tunapatanga, jambo la kwanza maji. Inaweza kuwa na changamoto kidogo. Hapo mwanzo tulikuwa na shida sana ya maji. Maji ya kanjo inakuanga na shida kwa sababu iko na chlorine. Chlorine inakuja kuharibu shamba. Baadaye ndio tulienda hivyo tukachimba shimo tukaweza kuendelea naye. Kitu kingine ni hii, mbeleni tulikuwa na changamoto sana ya fertilizer. Ilikuwa bei ya juu. Tukaweza kutengeneza yetu hiyo kitu ikaondoka, hiyo changamoto ikatuondolea shida ikaondoka. Sasa tukawa vili ile ingine naye inatushinda sana hii maneno ya tumdudu dudu kidogo kidogo. Na pia hata saa zingine unaona tuko katika open field, kuna mtu anashikwa na njaa wakati ya usiku, anakosa pesa, anakuja kunyemelea, anakuja anachuna kidogo na anaenda tena. Hao pia wakati mwingine wanatusumbua.
Miaka michache ijayo, kikundi hiki cha Runda Growers wanaazimia kutimiza mengi zaidi na kusaidia watu wengi.
Malengo yetu kuanzia sasa hapo mbele, jambo la kwanza tunataka tufundishe vijana waingie sasa kwa mradi wa ukulima na innovation zingi hapana ambao sio za ukulima. Jambo lingine ni kwamba tunataka sisi tuwe kama walimu. Kikundi yetu Kiwe kama walimu wa kufundisha wale wengine. Na jambo lingine ni kwamba sisi wenyewe tunajiona miaka ijayo hakuna mahali tutaenda kutafuta kazi. Sisi zote tunatarajia tukiamka asubuhi tunaamka tukiwa hapa. Mapato yetu yote iwe hapa. Hakuna mahali pengine tunangojea twende. Hiyo ndio maoni yetu, vision yetu ni kwamba vijana wengi tufundishe wajue kulima na tuwe na miradi mingi, wacha tu ya kulima, tuwe na miradi mingi ambayo inashikana na ukulima.
Tukitaka kulikunja jamvi letu, Bwana Abraham alikuwa na mwito huu kwa serikali akiwasihi kwa unyoofu.
Mwito wangu kwa serikali, jambo la kwanza ni iwe inaangalia wakulima sana, na ile njia inaangalia hao ni kama upande wa mbegu, wanatuangalia sana, wanatusaidia zile certified seed, wanatuonyesha njia vile tunaweza kulima na kushikana, na watufungulie njia, tuwachange sana kusumbuliwa na kanjo wakati unalima. Kama saa hii sisi tukitengeneza compost, unakuta kanjo wameingia hapa, mnaharibu mazingira, hawaangalii ati tunafanya nini, wanaingia tuna mazingira. Tunaomba watusaidie na watulinde. Wakiangalia waone watu wako na bidii, wanaangalia wana feed na facilities zile wanahitaji, wanatusaidia, tunaweza kupata zote. Kama ni hii matraining ile iko juu sana, ile ambayo hatuwezi fikia, watusaidie na hizo matraining ziko kubwa kubwa, na sisi tuweze kuendelea.
Kazi adimu kweli, vijana mbona msijitose? Ili kujimudu wewe mwenyewe na majirani, watu wengi mjini wameingilia kilimo mjini. Kwa sababu ya uhaba wa nafasi mjini, huwa vigumu kuwa na shamba kubwa la mboga ama wanyama, lakini hapa Maringo mjini Nairobi kuna familia inajizatiti katika kilimo na ufugaji.
Tuko na farming ya goats, tuko na chicken, tuko na rabbits and we also do a bit of vegetable farming.
Mbuzi ni baadhi ya wanyama wanaofuga eneo hili. Watu wengi hufuga mbuzi kwa ajili ya nyama, maziwa ama ngozi yake. Ufugaji wa mbuzi ni rahisi kwani si lazima uwe na sehemu kubwa ya kuwaweka na pia hawali chakula kingi ikilinganishwa na ng'ombe.
Mbuzi zetu zenye tumeweka hapa specifically ni za maziwa, zote ni za maziwa, but pia tunauza pia za nyama, but sana sana ni za maziwa.
Kiasi cha mbuzi ambao unaweza wafuga itategemea na kiwango cha chakula unacho na nafasi unayo. Lakini la kupendeza, mbuzi wanaweza kula majani na mboga ambazo wanyama wengine wa kufugwa hawawezi.
Tuko na Napier grass na pia tuko na chakula yenye tunanunua kwa duka kutoka Pembe Feeds, na pia saa ingine tunachukua chakula kutoka kwa soko.
Maziwa ya mbuzi yanaweza ongezwa dhamana na kutengezwa siagi, maziwa ya mtindi, yogurt na hata ice cream. Lakini watu wengi huogopa kunywa maziwa ya mbuzi ama chai yake.
Watu wengi hupata ikiwa ngumu kunywa maziwa ya mbuzi kwa sababu sometimes unaweza pata kuna ule mwenye anasema iko na harufu, but haina, ukitengeneza vile inafaa haina harufu. And then maziwa ya mbuzi iko na nutrients mingi compared to maziwa ya ng'ombe.
Ufugaji sungura nchini Kenya ulianza tangu mwaka wa 1900. Nyama ya sungura ni kati ya nyama bora zenye protini na mafuta kidogo. Kuwafuga si kazi ngumu, bora uwape chakula na malezi bora.
Sungura mara mingi tunazipatia rabbit pellets zenye tunanunua bado kwa duka, na saa ingine kama hakuna hizo pellets, juu si kila wakati tutapata pellets, tunazipatia chakula yenye bado tunaenda kupewa kwa soko. Kwa wale wamama wenye wameka vibanda, after wamemaliza biashara zao wanatupatia hizo mboga, alafu tunazieka zinakauka, tunazipatia na pamoja na maji.
Ikilinganishwa na wanyama wengine, sungura hukua kwa haraka kama tu kuku. Baada ya miezi 4 hadi 5, sungura huwa tayari kuchinjwa ama kuuzwa. Sungura wa kike huzaa kila baada ya miezi 2 na kila wakati anaweza zaa kati ya wana 2 hadi 8. Ndio maana Grace aliamua kuwafuga.
Napenda kulima na pia naweza sema it was ni kitu yenye pia wao walikuwa wanapenda, it was their passion, so imetufikisha mahali tumefika, imetusomesha, imetufikisha the far we are. So na feel pia sisi wenyewe tunapenda kulima na pia ni passion.
Nyama ya sungura ni tamu na mtu wa umri wowote ule anaweza ila. Sungura ni wanyama wasafi sana, basi hakikisha mahali unapowafuga na chakula unachowapa ni safi ili kuepuka magonjwa mara kwa mara.
Na usikose kuwachanja ili kuepuka maradhi ya sungura. Watu wengi haswa wanaoishi mjini huogopa kufanya kilimo ama ufugaji kwa sababu ya uhaba wa nafasi, lakini utaona wengi wao wamepanda maua.
Hakuna kitu ngumu, hakuna kitu ngumu. Ile space yenye uko nayo, make sure una utilize. For us, vile mmeona Kiroko Enterprise, hatuna a lot of space. Tunaishi kwa nyumba za City Council na hii shamba yenye tuko nayo ni kama kitchen garden and we've been able to do a lot. So si lazima ukuwe na a large acre of land for you to do a very big.
Uzuri wa ufugaji, kinyesi chao unaweza tumia kama mbolea nzuri kwa mimea yako shambani, na mboga hizo pia unaweza lisha mbuzi, kuku na sungura wako.
Mmea huu si mmea ambao unaofikiria wewe. Mmea huu hujulikana kama Mexican Gold. Ni mmea ambao husaidia kuwafukuza wadudu katika kijumba chako. Unaupanda mche wake sako kwa bako na mmea ambao umepanda kwenye kijumba chako. Mimea yako inapokuwa, nao mche huu unakuwa. Harufu yake inasaidia kuwafukuza wadudu. Unaweza kupanda mimea aina mbalimbali kwenye kijumba, ikitia ndani pilipili hoho, nyanya, kitunguu saumu na kadhalika.